Walimu zaidi wataajiriwa kwenye vyuo vya kiufundi katika kaunti ya Bungoma. Waziri wa elimu kauntini humo David Wamamili amedokeza kuwa serikali ya Bungoma kwa ushirikiano na wabunge kutoka maeneo bunge yaliyomo katika kaunti hiyo watahakikisha kuwa walimu zaidi wameajiriwa. Wakizungumza, mbunge huyo amesema kuwa wabunge wamekubali kutenga asilimia 10 ya fedha za maendeleo ya maeneo bunge, yani CDF, ili kuongeza walimu zaidi katika vyuo vya kiufundi. Wamamili aidha amesema kuwa kuna haja ya kuajiri walimu zaidi, hii ni licha ya changamoto za upungufu wa fedha.
Ningependa kusema kwamba masuala ya vyuo vya ufundi katika jimbo la Bungoma yanaendelezwa vizuri. Tuna vyuo vya ufundi 89 ambapo kila ward ina chuo kimoja, baadhi ya ward zina vyuo vitatu. Kuna walimu ambao wameajiriwa na serikali ya kaunti ingawa hawatoshi, na kuna mikakati ya kuhakikisha kwamba muda usio mrefu huenda tukapata kuajiri walimu, ingawa hawakuweka lengo hilo halijatimika barabara kwa sababu tuna upungufu wa pesa. Tutaanza na walimu wa shule za chekechea, lakini hatimaye wale wa vyuo vya ufundi pia watashughulikiwa. Tumejaribu sana kama idara, haswa tukipata mwelekeo mwafaka kutoka kwa gavana wetu, tumejaribu kuhakikisha kwamba tunafadhili kazi za vyuo hivi pale ambapo hata vifaa vya kutumika shuleni tunatumia fedha za ufadhili kutoka basari kuhakikisha kwamba vyuo hivi vinapata kiwango fulani cha fedha hizi.